Haleluya. Kununua na kusoma Biblia. Haleluya. Kitabu cha Matendo ya Mitume, mahali ambapo Roho Mtakatifu wa Mungu aliniambia ningefundisha leo. Na leo tunapiga hatua kwa sababu kuna mambo makubwa sana ambayo yanaenda kutendeka hapa. Matendo ya Mitume, utaona maandiko kwenye kitabu cha kwanza nafikiri, mstari wa 8. Lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Haleluya. Naomba tufuate maneno hayo kwa pamoja kwa sababu yana maana sana. Tusome pamoja, sema: lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Wayahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Bwana Yesu, libariki neno lako. Amen. Maneno haya, watoto wa Mungu, aliyatamka Bwana Yesu siku chache tu kabla hajaondoka kwenda kupaa mbinguni. Alikuwa anaongea na wanafunzi wake ambao amewaandaa kwa zaidi ya miaka miwili au mitatu kwa ajili ya ile kazi kubwa kabisa ya kuhubiri Injili. Haya ndiyo yalikuwa maneno makubwa sana na ya msingi kwa wanafunzi, kusababisha chochote tulichowahi kusikia wamefanya kitokee. Anawaambia kwamba watapokea nguvu. Nguvu. Okay. Kwa hivyo muda ule waliokuwa naye kwa zaidi ya miaka miwili walikuwa hawana nguvu. Ndio maana yake. Kwa sababu anawapa ahadi kwamba akiondoka ndipoza ile nguvu itakuja kwao. Kwa hiyo muda wote waliofuatana naye, muda wote walipokuwa wameamini juu yake, hawakuwa na nguvu. Walikuwa ni wanafunzi daraja la kwanza, bado hawajapewa mamlaka kama yake. Kwa lugha ya Biblia, walikuwa bado ni watoto wachanga, hawana ufahamu kiasi cha kurithi nguvu na mamlaka ya baba yao. Hiyo ni kweli, kwa sababu Biblia inasema mtoto anapokuwa nyumbani kwa baba angali mtoto mdogo, mali za baba yake huwa chini ya uangalizi wa watumwa mpaka huyu mtoto mrithi atakapokuwa amekuwa na ana ufahamu wa baba yake wa kuweza kurithi na kumiliki, ndipo baba humweka juu ya yote. Si kama mnaelewa ninachosema. Kwa hiyo hii inaonyesha kiwango cha wanafunzi cha ufahamu juu ya Mungu kilikuwa bado. Kwa hiyo hakuwapa nguvu, na aliwaonya kwamba wasijaribu kwenda kuhubiri popote na wasitoke nje ya Yerusalemu mpaka ile nguvu, mamlaka, uwezo wa Mungu utakapokuja juu yao. Mnaelewa watoto wa Mungu? Sasa wanafunzi walikaa Yerusalemu kama neno la Bwana lilivyosema.
Ukienda mlango wa pili utaona kuna kitu kinaitwa siku ya Pentecost ilipotimia, Roho wa Bwana akaingia ndani yao. Aliposhuka yule Roho wa ahadi, ndipo ndimi zao zilipogawanyikana kama ndimi za moto. Kusema ndimi zao ziligawanyikana kuwa mpaka kuwa kama ndimi za moto ni kusema maneno yao yaliyotamkwa sasa kupitia ndimi zao yalikuwa na nguvu kama nguvu ya moto. Kwa nini? Kwa sababu neno la Mungu ni kama moto ulao, lina uwezo dhidi ya nguvu zote za giza. Sasa wakapokea mamlaka. Lakini neno kubwa ambalo Yesu anawaambia wanafunzi, anasema mkisha kupokea hiyo nguvu baada ya Roho Mtakatifu kuwajilia, mtakuwa mashahidi wangu kuanzia hapa Jerusalem, kwa maana ya Yudea, Samaria, mpaka miisho ya nini? Ya nchi. Mashahidi. Hebu wote sema mashahidi. Shahidi ni mtu ambaye anakuwa vielelezo dhidi ya yule anayemtolea ushahidi. Kwa hiyo si rahisi wanafunzi wakawa mashahidi wa Kristo kabla hawana vielelezo. Vielelezo vinatokana na nguvu inayokaa ndani yao, ambayo ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Vielelezo hivyo ni ishara na uwezo aliyokuwa naye Bwana Yesu. Sasa uwezo huo ukionekana kwa wanafunzi wake utakuwa ni ushahidi kwamba Yesu yumo ndani yao. Ukiendelea mpaka mlango wa tatu, mstari ule wa kwanza na kuendelea mlango ule wa tatu, utaona maandiko yanasema ndipo Petro na Yohana walikwea kwenda hekaluni kusali. Baada ya kupokea Roho Mtakatifu, baada ya nguvu ya Mungu kuingia kwao, walienda kusali. Naomba nisome jambo hilo ili niende vizuri, kwa sababu naongea na watu ambao si wasomi Biblia. Baada ya Yesu kusema hivyo kwenye mlango wa kwanza mstari wa 8 kwamba mtapokea nguvu, mlango wa pili kuanzia mstari wa pili, kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwamo wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho wa Bwana alivyowajalia. Baada ya Roho kuingia, kuna nguvu iliingia ndani yao, ikaanza kutenda kazi. Mlango wa tatu kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inasema Petro na Yohana walikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9. Mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mama yake alichukuliwa na watu ambaye walimweka kila siku katika malango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao hekaluni. Mtu huyu akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Naye Petro akamkazia macho pamoja na Yohana akasema, tazama, tazame sisi. Akawaangalia akitarajia kupata kitu kwao, lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Shika mkono wa kuume akamwinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu. Watu wote wakamuona akienda akimsifu Mungu, wakamtambua ya kuwa yeye ndiye aliyekuwa akiketi na kuomba sadaka penye mlango mzuri wa hekalu. Wakajaa ushangao, wakastaajabu mambo, wakayastaajabia mambo yale yaliyompata. Basi alipokuwa akiwashika Petro na Yohana, watu wote wakawakusanyikia mbio katika tao lililoitwa Tao la Suleiman, wakishangaa sana. Hata Petro alipoyaona haya akawajibu wale watu, enyi wa Israeli, mbona mnastaajabia haya? Au mbona mnatukazia macho sisi kama kwamba tumemfanya huyo aende kwa nguvu zetu sisi au kwa utauwa wetu sisi? Mungu wa Ibrahim na wa Isaka na wa Yakobo, Mungu wa baba zetu, amemtukuza mtumishi wake Yesu, ambaye ninyi mlimsaliti na kumkana mbele ya Pilato. Haleluya. Alipokuwa ametoa hukumu yake afunguliwe, bali ninyi mlimtaka yule mtakatifu, yule mwenye haki, mkamkana, mkataka mpewe muuaji, mkamuua yule mkuu wa uzima ambaye Mungu amemfufua katika wafu, na sisi tu mashahidi wake. Haleluya. Yesu amewaambia wanafunzi tayari kwamba watakuwa mashahidi wake. Tunaona kazi ya ushahidi imeanza kwenye kitabu cha Matendo mlango wa 3. Kazi hii ya ushahidi, hawa mashahidi wanapokwenda kutoa ushahidi juu ya Mungu wao, kwenda na kitabu cha Torati wala vitabu vya manabii. Wao walienda na kazi za Bwana Yesu ndani yao kuthibitisha kwamba Yesu anayemwamini ndiye. Walidhihirisha uwezo. Hallelujah, glory. Nafikiri mnafuatilia, mnataka kuelewa zaidi. Petro na Yohana wanaenda kutoa ushahidi juu ya Bwana. Wao wanataka tu wawe nuru ya ulimwengu, wasiwe kitu kingine ambacho yeye hakusema wawe. Amen. Leo watu wamekuwa ni kitu kingine, vitu vingine tofauti na Mungu alivyoagiza wawe. Watu wamekuwa na madhehebu, wamejiita kwa majina ya madhehebu yao, na kazi za Mungu ndani yao hazionekani. Shahidi wa kweli ambaye mbele ya hakimu anaweza akathibitika kwamba ni shahidi wa kweli, lazima awe na vielelezo vya jambo analolitolea ushahidi. Yesu anasema ninyi mtakuwa mashahidi wangu, lakini msubiri, msiende kabla nguvu haijawajilia, ile mamlaka itakayowafanya mfanye yale ambayo dunia haiwezi kufanya. Mkisema ni Bwana ametutuma, watu waamini jambo hilo. Petro na Yohana sasa wale pale mbele ya Mafarisayo na Masadukayo na waandishi na makuhani waliotoa hukumu ya kumuua Bwana wao, wanafanya ishara kubwa ya kutisha kabisa ambayo inawafanya Wayahudi wastaajabie jambo lile na wapigwe na mshangao. Wanapokuja wanawaangalia kina Petro na Yohana, wanaogopa hata kuwakaribia, wanaona kama wanakutana na miungu. Petro anawaambia sisi tuliofanya haya ni yule Bwana ambaye tunamtolea ushahidi kwamba ametutuma. Glory to God. Anawaonyesha watu kwamba Mungu yumo ndani yake. Hiyo ndiyo thamani ya mtu aliyeokoka. Thamani yako haipo kwa jinsi ulivyoamua kuwa Mkristo. Thamani yako haipo kwa jinsi unavyokwenda hekaluni kila Jumapili. Thamani ipo kwenye kazi unazofanya ambazo dunia haiwezi kufanya. Oh, glory to God. Unataka kuiambia dunia uko tofauti na yenyewe ilivyo. Upo tayari kuelewa zaidi? Unataka kutofautisha kati ya daktari wa dunia hii na Mungu uliyembeba. Haleluya. Wakati daktari anaugua presha kwa sababu ya tatizo la mgonjwa wake, wewe unatamka neno na inakuwa. Akikuuliza unasema ni Jehova yule ambaye watu wanasema sio Mungu, mimi ni shahidi wake, nasema yeye ni Jehova kwa sababu anafanya haya. Amen. Huwezi kuwashinda Waislamu wanaposimama na kusema Yesu sio Mungu. Huwezi kuwashinda kwa maneno matupu, kwa sababu wao hawasemi ya kutoa akilini, wanasoma lakini hawajui kwamba Biblia ni fumbo. Kuvumbua hilo fumbo kwamba Yesu sio mwanadamu wa kawaida, ni lazima tuonyeshe uwezo wa Jehova kwenye maisha yao. Hatuwezi kuushinda ulimwengu kwa siasa.
Biblia inasema aliyezaliwa na Mungu hushinda ulimwengu, na aliyezaliwa na Mungu ana upako wa Jehova kwenye maisha yake, ana nguvu ya Mungu kwenye maisha yake. Glory! Piga makofi useme yeah! Sisi ni wana wa Mungu, warithi wa Mungu, tuna uwezo wa Jehova mahali popote tunapokuwepo, ili kuionyesha dunia sisi ni watu wa tofauti. Acha watu watuite maneno kwa majina wanayojua wenyewe, watashika adabu wanapoona miujiza inaendelea kutendeka. Oh, glory to God. Yesu alimuita mlevi, lakini walevi hawafanyi miujiza. Walimuita kahaba, makahaba hawatembezi viwete Bwana. Hey, hallelujah. Munasema walisema mengi, walisema ni mkuu wa mapepo, lakini waganga wote na wachawi walivaa makofia, wakavaa manyanga, wakapiga lamuli, walifeli. Hakuna anayeweza kufufua mfu isipokuwa Bwana wa majeshi. Namna ya kukomesha siasa za madhehebu na dini ni ushahidi wenye vielelezo. Nguvu ya Mungu kwenye maisha yako ni muhimu. Tofauti yako na madhehebu, tofauti yako na shetani, tofauti yako na dini ni kazi za Bwana zinazoonekana dhahiri kwenye maisha yako, ambazo zinakupa thamani, kukuonyesha wewe si mtu wa kawaida. Thamani ya Mkristo ni nuru iliyomo ndani yake kwa ulimwengu. Ulimwengu unapokuwa gizani, unaisubiri nuru ya Kristo iangaze. Na Biblia inasema Mungu alichagua akasema, watoto wangu niliowaokoa mimi na kuwazaa kwa imani, hawa ndio watakuwa nuru ya ulimwengu. Wakati watu wanatafuta majibu ya ukimwi, wapo gizani. Lazima ije nuru ya Kristo ionyeshe uwezo wa Bwana kuponya ukimwi. Hii ndio nuru ya ulimwengu. Tatizo kubwa la watu wengi wa Mungu, wanashindwa kutofautisha kati ya tunda la Roho na nuru ya ulimwengu.
You fill my heart with so much peace and joy. You're amazing. You make my life feel brand new. All your promises are yes